Shule mbalimbali nchini zilianza kufungua milango yao kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza, huku katika kaunti ya jiji la Nairobi shule zilizochaguliwa kuanza mpango wa masomo ya kutwa zikionekana kutoyapa masomo hayo kipaumbele.
Takriban wanafunzi 240 wa kidato cha kwanza waliwasili katika shule ya wasichana ya Buruburu tayari kwa muhula wa kwanza, huku wazazi wakitaja kuridhishwa na mpango wa Wizara ya Elimu ambao umegharamia shilingi 22,000 ya karo ya kila mwanafunzi. Wanafunzi wa kutwa wakitarajiwa kutolipa hata ndururu.
Serikali imekata 22, nimeona 22, na per year tunalipa 50 something, na kama tungekuwa sasa hizo 22 singekuweko, si, unaona ingekuwa almost around 70 something and above. So we appreciate.
Shule hii ikiwa mojawapo wa shule 19 zilizochaguliwa kuanzisha mpango wa shule za kutwa. Mwalimu Mkuu Consolata Kimuya anasema kwamba wamesajili wanafunzi 30 walio na kati ya alama 340 na 380 watakaoanza kuripoti hapo kesho.
We could not have admitted them today because they are coming on a special kind of setup whereby the issues that we shall be handling during the admission will be different from these others. But of course, when they go to the class, they will be mixing all the classes.
Shule ya sekondari ya Starehe Boys Center. Usimamizi wa shule hii ambayo aidha imeorodheshwa kwenye shule zinazofaa kuwa na kitengo cha masomo ya kutwa ukasimama kidete kwamba suala la masomo hayo lingali linajadiliwa na hivyo hayatang'oa nanga muhula huu.
Admitting day scholars at this point who are open to all these challenges that come from the environment out there, it means that we must be able to remodel ourselves and get support even from other stakeholders to know how to manage those unique challenges that will be introduced into the school.
Mpango wa shule za kutwa umeanzishwa na serikali kwa madhumuni ya kuhakikisha kwamba 100% ya wanafunzi wote waliofanya mtihani wa kitaifa KCPE mwaka uliopita wamejiunga na masomo ya sekondari.
The government has paid about 22,000 for them so that they can be able to access facilities like laboratory chemicals and tuition materials, duplicating and all that. The only thing that they have not paid for them is lunch program. But lunch, you cannot send a child away because she has not paid lunch program.
Japo shule kama ile ya Lenana iliyokuwa imeanza usajili wa wanafunzi wa kutwa mnamo mwezi Disemba mwaka uliopita hawakuturuhusu kuona iwapo mpango huu umeng'oa nanga au la. Masomo ya kidato cha kwanza katika shule nyingi yanatarajiwa kuanza rasmi wiki hii, huku vitabu vya masomo yote vikiwa vimewasili shuleni. Cecily Wakesho, KTN News.